Hata ukinena kwa lugha, jamani, amina, ukatoa na mikamasi hapa, tukakuwekea na mikono. Mimi huwa nikikuona kwamba kuna mtu ambaye moyo haumkubali, naambiaga Mungu nisaidie nimkubali. Wangapi waliombaga hivyo kwamba huyu kwa kweli, unajua kuna kitu fulani kibinadamu akisimama, rafiki yangu Tuimani huyu hapa akisimama, hebu simama, napiga mfano jamani, njoo hapa jamani, haleluya. Akisema Bwana asifiwe, mwingine anajisikia baraka sana, lakini mwingine anasema na yeye angekaa tu. Mko hapa, ni mfano kakae. Sijasema umekukataa usije kaacha kuhubiri siku moja jamani, amina eh? Sasa ukisikia hiyo roho, hiyo roho sio ya kiungu inayotawala ndani yako, ni roho ya shetani. Huyu hatujagombana, huyu hajanitukana hata siku moja, halafu akijisimama mimi najisikia kichefuchefu. Hivi ni halali? Kuna roho wa Mungu hapo? Roho ya Mungu imo ndani yako kweli? Haipo. Jamaa, nikisikia sauti yake mimi naondoka. Kuna roho wa Mungu hapo? Hapana, hapana, no, hapo hapana. Jamani, haleluya. Yesu yeye anachukua mtu huyu. Jamani, mimi niseme wakina mama, hebu niwape hongera. Hata msiposema amina sawa, mimi nitawapa hongera. Jamani, Bwana Yesu asifiwe. Maana ukiwapongeza ndio wanajifanya mioyo migumu, utafikiri sio wakina mama. Ha! Watu wa ajabu kweli kweli. Sasa niwapongeze wanaume. Unajua siku hizi utaalamu umezidi. Lakini mimi nazaliwa hazikuwepo hata nepi, hazikuwepo. Mimi nazaliwa enzi hizo. Baadaye zikaja nepi, baadaye zikaja Pampers. Kwa hiyo mama akishamzaa huyu mtoto anampenda. Jamani, Bwana Yesu asifiwe sana. Anafanya nini? Anampenda. Mtoto anakojoa sawa. Mtoto anaharibu nguo, anaharishia nguo sawa. Halafu na baba mpaka anajisikia kinyaa kumwona mke wake mikojo inanuka nguo zote, lakini mama anasema sawa. Si mngepiga hata vigeregere jamani, au hiyo hizo jamani. Bwana Yesu asifiwe sana. Kusudi lake kubwa, mtoto huyu awe mtu mzima, awe baraka, awe baraka kila kona, maana ndani yake liko pendo la uzazi na ukomavu wa kuchukuliana na namna yote ya mtoto, awe vyovyote vile, awe kikojozi, awe namna vyovyote, atamsaidia mpaka aondoke kwenye kikojozi. Bado huyo anaitwa ana pendo la kiungu lililo ndani yake. Jamani, amina. Wamama mmekasirika kweli kweli. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Na mama, usipomfundisha mtoto mzuri, aibu inakuwa ya kwako. Pongezi nzuri inaendaga kwa baba, na nataka nikwambieni, wenye baraka kwa watoto ni baba zao. Mmekasirika hapo eh? Ndio ukweli. Usije ukamteta mume wako mbele ya watoto wako, unatafuta laana kwa watoto. Najua huyu baba ana mambo ya ajabu sana. Saa ingine tangu mtoto amezaliwa hajui nepi ya kumnunulia mtoto, hajui chochote. Mkumbatie hivyo hivyo jamani, amina. Maana mtoto anatoka kwa baba. Jamani, haleluya. Tunaelewana? Tunaelewana? Usimwambie mtoto yani tangu umezaliwa wewe hujui hata babako akununua nepi mpaka leo. Baba ana baraka za watoto.
Sijui ametoka wapi, lakini kwa sababu nilizungumza hilo, ngoja tuendelee. Kwa hiyo wamama, mnapogombana na waume zenu, msijitetee kwa watoto wenu. Jamani, haleluya! Maana hawa wamebeba baraka. Na nyinyi wa baba, Biblia inasema kaeni na wake zenu. Kwa nini jamani? Kwa akili. Moja. Au mmekasirika? Jamani, amina. Wamama mmekasirika? Usikasirike. Safi sana hii. Wenye roho ya nani jamani? Ya kiungu inayofanya kazi ndani yao. Unajua yuko mwanamke kwenye Biblia, sio kwamba naongea, yuko mwanamke anaitwa Abigaili. Huyu mwanamke wa ajabu sana. Nabali kalewa, kafanya vituko kwa mfalme. Yeye anaenda, baba, si unajua na jina lake huyu. Hebu fikiri anavyofanya vituko kwa mfalme, nyumbani kwake ilikuwaje? Yaani tu mfalme hamheshimu nyumbani kwake. Yaani wakati mwingine unamfikiriaga huyu mwanamke ni wa ajabu sana. Ni tupate wapi wanawake jamani? Amina. Kuna wimbo mmoja, tumpate wapi mtu kama huyu mwenye roho ya nini? Jamani, haleluya. Bwana asifiwe. Naomba niendelee kwa sababu ndio namalizia hapa kwenye hiki kitabu. Hii ni vizuri kanuni ya upendo iwe hivyo. Anasema tena, nijapokuwa na unabii, yani ninawaka moto, natoa unabii na kuzijua siri zote na maarifa yote, nijapokuwa na imani timilifu kiasi cha kuweza kuhamisha nini jamani? Milima. Kama sina upendo si kitu mimi. Bwana Yesu asifiwe sana. Tena nikitoa mali zangu zote kuwalisha masikini, tena nikitoa mwili wangu niugue moto, kama sina upendo hainifaidi kitu. Jamani, Bwana Yesu asifiwe sana. Mstari wa 4, upendo huvumilia. Mwambie mwenzako, upendo huvumilia. Ukiwa na upendo ndani yako utafanya uvumilivu, utamvumilia mwenzako. Jamani, amina. Utamvumilia mshirika mwenzako, utawavumilia majirani zako. Kati ambayo mimi nimebarikiwa kuwa na majirani wa aina yake ni mimi. Haleluya. Mwenzangu, huenda umezungukwa na majirani, lakini mimi nimebarikiwa kuwa na majirani wa aina yake. Wamecheka na kucheka. Ukikaa mtaani kwangu na labda hamji kunisalimia salimia, mnauogopa ule mtaa. Mimi ule mtaa naupenda kweli kweli. Mtaa wa ajabu sana ule naokaa. Kuna kipindi mziki ulikuwa unaanza kupigwa saa 12 mpaka saa 8 za usiku mziki. Jamani, amina. Mimi nikaendelea kumuomba Mungu tu. Kuna kipindi wakivurugana, wakienda kushtaka, sema wanampigia kelele mchungaji, wanatukana mchungaji akiwepo, hata mimi sikuwepo. Kwa hiyo serikali kai inawadhibiti watu kwa sababu ya mchungaji. Jamani, amina. Unajua ukiwapenda watu wakakaa wakasema, jamani tutengeneze barabara ya Tasafu ifike kwa mchungaji. Nina barabara mwenzenu, hata mvua inyeshe kiasi gani, mimi nina barabara kavu tu. Tunaona, lakini nakaa na watu wa ajabu sana. Ukija kwangu barabara wala gari haizami. Lakini watu wenyewe ndugu yangu, hey, haleluya. Maaskari huwa wanausakama ule mtaa asubuhi, wanakuja kuangalia, je, wako kwenye hali ile ya kulewa. Asubuhi tutasikia pikipiki tululu tululu, wanapita ule mtaa. Lakini kwa maombi Mungu anatenda. Jamani, amina. Kati ya watu marafiki zangu ni ule mtaa. Jamani, amina. Haleluya. Sasa upendo wa Mungu wa kiungu ukiingia ndani yako, sasa tuone unasema unafadhili. Jamani, amina. Jina la Bwana libarikiwe sana.
Jina la Bwana libarikiwe sana. Anasema hivi, upendo hauhusudu, yani hauoni wivu. Haleluya. Wewe ukibarikiwa, mwenye upendo wa kiungu anasukuma baraka, sema umebarikiwa, barikiwa sana, barikiwa sana, piga hatua sana. Lakini wenye wivu anakuja, sasa hiki ndio umefanya, unafikiri unafanikiwa hapa? Hapa umeisha hapa. Wakatisha tamaa. Mwambie mwenzako, wewe ni mkatisha tamaa. Jamani, haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Usiwe mkatisha tamaa. Amen. Jina la Bwana libarikiwe sana. Upendo hauhusudu, upendo huu hauna wivu. Upendo usio na wivu ni upendo wa kiungu ndani yako. Sema amina basi. Haleluya. Najua mmechoka na muda mfupi namaliza. Amen. Anasema upendo hautakabari. Haukumbuki kumbuki mambo mengine. Jina la Bwana libarikiwe sana. Unajua mimi nilikuwekea kiporo. Tunasema nilikuwekea nini? Jambo lile nilikuwekea kiporo. Mwangalie mwenzako, ndio umewekea wangapi viporo? Na namuulize, ndio ndugu yangu, umewekea wangapi viporo? Nimekutuma, shida iko wapi? We muulize tu. Ambie umewekea wangapi viporo? Sasa upendo hautaki. Upendo hautakabali. Una kiporo. Wagogo wanasema zwali ni mbenera vibichi. Yaani kamwekea nini? Kiporo. Ni mbenera chichi vibichi. Nimemkatia nini? Kijiti. Sasa kwenye lugha ya Kigogo maana yake nimemuweka kuwa kiporo. Sasa upendo hautakabali, maana yake hauweki kiporo. Ili Roho Mtakatifu atembee ndani ya kanisa, unahitaji usiwe na kiporo. Mwambie mwenzako usiwe na kiporo. Jamani, amina. Tunaelewana? Acha kuweka kiporo. Malizana tu. Mimi nikiongea na wewe nikimaliza hapo, hata kama na hasira, biashara imeisha. Ukija unanikuta mwingine, naweza nikakupa na soda tu, imeisha. Haya, muulize mwenzako, wewe unaweza? Au ukimwona tunaanza kulia. Yaani, huyu ngoja iko siku yake. Kiporo kinakaa mikononi, vifuani mwa wapumbavu. Viporo. Aliyeokoka haweki. Niliwahi kuwaeleza kwamba mimi kakaangu alinipiga bila sababu, nikamwekea kiporo. Lakini baada ya kuokoka nikamsamehe. Jamani, Bwana Yesu asifiwe sana. Na ninampenda kweli kweli. Na amejaa moyoni mwangu kweli kweli. Hakuna jambo nitafanya bila kumpigia simu kaka na 1 2 3. Maana kifua cha mpumbavu asiye na Mungu ndio chenye kiporo. Sisi tuliookoka tuhitaji kuweka kiporo. Mmesikia nyie? Msiweke viporo. Ameimba vibaya tu, na hasa nyinyi walimu wa kwaya. Samahani kidogo, sio wewe, naongea walimu wa kwaya. Jamani, amina. Msiweke viporo jamani, amina. Nyinyi waimbaji, nyinyi msiweke nini? Maana nyinyi mnahudumu na Kristo. Ukishaanza kusimama hapa, uwa viporo. Hii ni madhabahu ya Bwana. Mungu anataka aseme na watu kupitia madhabahu ya Bwana. Usiwe na kiporo. Ondoa hasira, ondoa chuki, ondoa visasi. Bwana anataka kulihudumia kanisa lake. Ondoa viporo. Viongozi wenzangu, ondoeni viporo. Idara zenu huko, ondoeni viporo, muwe salama. Tulihudumia kanisa la Bwana likahudumiwe salama.